Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha leo. Hii ni mara nyingine tena tukianza na kipindi chetu namba 2 kilichohusu shinikizo la damu. Kuweza kupata kipindi kilichopita au vipindi vinavyopita katika chaneli yetu, unaweza kubonyeza neno suggestion hapo juu na kuendelea kupata video zetu mbalimbali. Basi bonyeza neno subscribe hapo chini. Mwasilishaji mada leo ni mimi yule yule daktari wako Dr. Ali Abdalla Misilo. Leo kwenye kipindi chetu cha leo tutaendelea sehemu ya pili ya shinikizo la damu. Kipindi kilichopita tuliangalia pressure ni nini, unawezaje kutambua pressure na unawezaje kupima au kusoma vipimo vya pressure ukiwa unapima pressure. Pia tukaangazia sababu ambazo zinaweza kupelekea mtu kuweza kupata shinikizo hilo la damu. Hivyo basi, kipindi hichi cha leo tutaweza kuzungumzia mambo matatu. Kitu cha kwanza kitakuwa ni dalili za pressure. Mtu anawezaje kutambua kwamba sasa hizi ni dalili za pressure? Lakini jambo la pili tutaweza kuzungumzia madhara ya pressure. Je, kama ukishindwa kuidhibiti pressure au kuicontrol pressure inaweza kukuletea madhara ya namna gani? Na jambo la tatu tutaangalia ni namna gani unaweza kuidhibiti pressure au kwa namna gani unaweza kujikinga ili uweze usipate pressure. Tutazungumzia vitu vitatu. Kitu cha kwanza tutazungumzia dalili za hiyo shinikizo la damu, na kitu cha pili tutazungumzia madhara yanaweza kupatikana au akayapata mtu kutokana na shinikizo la damu, na kitu cha mwisho tutazungumzia ni namna gani mtu anaweza kujilinda asiweze kupata hiyo shinikizo la damu. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo katika kipindi chetu cha leo au katika darasa letu la leo tutaweza kuzungumzia. Nikianza na sehemu ya kwanza ambazo ni dalili halisi za kuweza kusema huyu mtu hizi ni dalili za pressure. Kama mwanzo, na nimekuwa nikirudia mara zote, watu waweze kutambua, kufahamu na kuelewa kwamba shinikizo la damu linafahamika kama silent killer, kwamba ni muuaji wa kimya kimya, kwamba inakadiriwa kwamba watu wengi wanapata madhara ya pressure au watu wengi pressure imeweza au watu wengi hiyo shinikizo limeweza kuwaua bila wao kujua au bila kuweza kutambua kwamba wana dalili hizo, hawakuweza kupata hizo dalili za awali ambazo kupata. Kwa hiyo kitu cha msingi na cha kufahamu na cha kunoti ni kwamba sio kila mwenye shinikizo la damu basi anaweza kupata dalili hizi, na sio kila ambaye mwenye dalili hizi pia sometimes anaweza kawa na hiyo shinikizo la damu. Kwa ni lazima hivyo vitu viweze kuzingatiwa. Moja ya dalili ambazo anaweza kuzipata mtu ambaye mwenye shinikizo la damu ni maumivu ya kichwa. Anaweza kupata maumivu makali sana ya kichwa, pia anaweza kupata kizunguzungu. Lakini pressure ikiendelea kuwa kubwa zaidi, yani shinikizo ikiendelea kuwa kubwa zaidi, anaweza kupoteza uwezo wake wa kupumua vizuri. Kwa hiyo akawa anaweza kupumua kwa shida hasa. Lakini pressure hiyo hiyo kama ikiendelea kuwa kubwa zaidi inaweza kuleta athari katika sehemu ya macho. Kwa hiyo ukamwona mtu amekaa anapoteza uwezo wa kuona vizuri, anashangaa tu, anamwambia siwezi kuona, siwezi kuona, siwezi kuona, kumbe ni pressure tayari ishasogea na kwenda kuathiri sehemu ya macho. Halikadhalika vile vile wengine wanapata hali ya kupoteza ufahamu, yani anakuwa pressure ikishakuwa hiyo shinikizo ikishakuwa juu zaidi, uwezo wake ufahamu unakwenda unakuwa umeathirika, unakwenda kuathirika na mfumo mzima, kwa anashindwa kuwa na uwezo wa kupata kumbukumbu vizuri, kuelewa, na wengine wanaingia hadi kupoteza fahamu na kuingia kwenye koma moja kwa moja. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya dalili ambazo anaweza kuzipata mtu ambaye ana shinikizo la damu. Katika hizo dalili ambazo tulizokuainishieni, msisahau pia kuna kipengele ambacho ni muhimu sana na kinaweza kuwa kinawakuta watu wengi sana, kuvujwa na damu kwenye mapua, yani wanapata nose bleeding. Pia inaweza kuwa inasababishwa na uwepo wa shinikizo la damu. Hivyo basi, katika hatua ambayo inayofuata ni lazima kuweza kujua baada ya kuwa na shinikizo la damu na ukakaa nalo kwa muda mrefu bila kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za kiafya ambazo zinaweza kukuongoza katika kudhibiti hiyo hali, ni nini kinaweza kukutokea, ni madhara gani yanaweza kutokea au ni athari gani inaweza kuipata. Mara zote zinaitwa complications. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye shinikizo la damu anaweza kupata athari Ya kwanza, figo zake zinaweza kufeli. Lakini shinikizo la damu linaweza kupelekea watu kupata kiharusi, yani wanaita stroke. Inakwenda inapasua baadhi ya mishipa katika sehemu ya ufahamu yani wa ubongo wa mtu, inakuweza kuleta hiyo athari ya stroke, kuparalyze either upande mmoja au upande mwingine katika namna moja au nyingine. Pia mtu anaweza kupata kitu kinachoitwa heart attack, shambulio la moyo. Nadhani hata hilo limekuwa likiwakumba watu wengi sana, na nikisema kwamba ni silent killer, naweza kuwakumbusha hata wanamichezo na wanamuziki pia wanaweza kupata. Lakini katika watu wa michezo wanamkumbuka mtu alikuwa anaitwa Vivian Foe, kama wanaweza kumfahamu vizuri, akiwa katika uwanja wa pichi kabisa katika michezo alidondoka ghafla na kupata heart attack akaweza kupoteza maisha. Lakini pia juzi kati hapo watu wameweza kushuhudia kabisa mwimba mziki maarufu kabisa wa South Africa anaitwa Costa Titch alidondoka katika uwanja wa katika jukwaa la mziki kwa kupata hiyo heart attack ghafla na akaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi gani pressure ilivyokuwa ni silent killer, na ripoti za nyuma za madaktari zilionyesha watu hawakuwa na dalili yoyote ya mwanzo ya awali iliyokuwa inadhihirisha labda huenda walikuwa na matatizo ya moyo huko mwanzo au weza wakuwa na shinikizo la damu huko mwanzo, ilipanda na ikaweza kuleta athari. Lakini sio hivyo tu, hiyo shinikizo la damu linaweza kusababisha mtu kupoteza fahamu, yani hiyo ya akawa na hiyo memory changes na uwezo wa kuwa anapoteza kumbukumbu, afahamu chochote na nini, inaweza kawa inatokea katika namna hiyo, lakini sababu kubwa ikawa ni madhara yakawa yanasababishwa na shinikizo la damu. Zipo sababu nyingi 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 mno au madhara mengi mengi mno ambayo yanasababishwa na hayo, lakini kwa muktasari, kwa urahisi kabisa mtu aweze kuelewa, anaweza kutambua kitu cha namna hiyo. Lakini pia wasisahau kabisa, shinikizo la damu pia linaweza kuleta athari ya nguvu za kiume. Umeona, kama ukishindwa kuweza kulidhibiti kwa namna ambayo inatakiwa. Kwa hiyo unaweza kawa pia kuna watu wengi wana changamoto ya kupoteza hisia, nguvu za kiume, kupoteza hizo nguvu za kiume, wakawa wana doubt labda kujua ni shida gani, lakini kumbe changamoto ikawa pia ni kuto kuweza kudhibiti shinikizo la damu. Kama nilivyoainisha hapo mwanzo au mwisho wakati namaliza katika hizo athari za shinikizo la damu, watu kupoteza uwezo wa nguvu za kiume, hilo itakuwa ni session maalum, darasa maalum ambalo tutaelezea ni kwa namna gani shinikizo la damu linaweza kuathiri mfumo mzima wa mwanaume, ni wa nguvu zake. Hivyo sehemu ya mwisho wa darasa letu tutaweza kuzungumzia ni kwa namna gani unaweza kudhibiti sasa ili kuweza kuepukana kwa yule ambaye mwenye pressure, ni namna gani sasa anaweza kucontrol pressure yake ili isije akaingia katika athari ambazo tulizoziainisha, na yule ambaye sasa anaanza kupata dalili za pressure au hana pressure pia anaweza kuchukua hatua hizi ili kuhakikisha kwamba asiingie katika hiyo ugonjwa wa hiyo shinikizo la damu. Tulizungumza hapo awali tukasema kwamba tukajaribu kuainisha sababu ambazo zinazoweza mtu kuweza kupata hiyo shinikizo la damu ambazo kwa namna moja ambayo tunaita essential hiyo hypertension. Tuliainisha kwamba kama hichi ni chanzo, mara zote tunasema tunapotambua chanzo, ina maana tunakwenda kudhibiti chanzo ili mtu asiweze kuathirika. Kwa hiyo kule tulisema uvutaji wa sigara unapelekea madhara na mtu kupata shinikizo la damu. Kwa maana yake katika kujilinda, watu wanatakiwa waache uvutaji wa sigara, yani wa stop cigarette smoking, au uvutaji wa sigara, shisha, wanatakiwa waache mara moja ili kuweza kujilinda na kupanda shinikizo la damu. Kule tulizungumzia unywaji wa pombe, maana yake huku anatakiwa mtu astop unywaji wa pombe au kunywa pombe kwa kiwango ambacho kinaruhusiwa kiafya, lakini kwa utaratibu. Kama unaweza kudhibiti kabisa kunywa, hauna sababu ya kunywa. Ule tulizungumzia utumiaji wa chumvi, yani table salt, ambazo zinazokuwa zinapatikana hususan common in Africa, tunatumia sana chumvi. Kwa hiyo udhibiti matumizi ya chumvi, kwa sababu matumizi ya chumvi yana sodium nyingi ya kutosha, kwa hiyo inaweza kupelekea shinikizo hilo la damu. Na kitu kingine ambacho tulizungumzia matumizi ya chakula. Kule tulizungumzia red meat, yani ulaji wa nyama nyekundu, ng'ombe, mbuzi, inaweza kupelekea hiyo shinikizo la damu.
Kwa hiyo huku tunawashauri matumizi bora ya chakula, yani diet. Lazima uzingatie unakula nini, kwa kiwango gani na kwa muda gani. Tafiti zinaonyesha kabisa kwamba watu ambao wanachelewa kula usiku wako katika hatari ya kupata hiyo cardiovascular disease, magonjwa ya moyo. Mfano, wataalamu wanashauri sana mtu kipindi cha kula ni kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2. Kwa hiyo kuanzia saa 3 kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo unavyoingia katika hatari ya kuingia katika shinikizo la damu. Kwa hiyo lazima uangalie unakula nini, mafuta yako, kwa kiwango cha mafuta ambacho unachokula, matunda unakula kwa kiwango gani, ili kuhakikisha unazuia shinikizo la damu. Jambo muhimu sana na la kuzingatia ni ufanyaji wa mazoezi, yani hizo physical exercise zinasaidia mwili kuweza kutumia nishati vizuri, kuweza kutumia chakula kilichohifadhiwa vizuri, yani mwili kuweza kuchukua nafasi yake kwa sababu ya ufanyaji wa mazoezi. Kwa hiyo ni vizuri watu kuweza kufanya hizo physical exercise. Hata wale wasioweza kukimbia, basi kuna namna wanatakiwa waweze kutembea, umeona vizuri, au kukimbia, kutembea katika namna mazoezi yako mbalimbali. Na ni bahati nzuri sasa hivi kuna gym nyingi, sehemu nyingi watu wanahamasisha hizo kufanya mazoezi ili kuweza kujilinda na magonjwa yasiyoambukiza. Bila kusahau hapa lazima tuwazungumzie watu wenye uzito mkubwa. Aidha vibonge wanaweza wakaingia na wengine sio vibonge lakini wana uzito mkubwa, kwa sababu uzito hauangaliwi kwa mwili wako kuwa mkubwa. Uzito tunaozungumzia sisi ni uwiano kati ya urefu wako na uzito wako, ndio ambao tunazungumzia. Kwa hapa ndio tunaweza sasa kuweza kuwaweka watu katika makundi. Yaani kuna kundi ambalo lina uzito wa kiasi, lina uzito wa kawaida, lina uzito wa kiasi na uzito wa juu, na kuna ile fatma sijui anaita kwa Kiswahili fasaha zaidi, yaani watu ambao ni vibonge, ni obesity, ambao watu wana uzito mkubwa zaidi. Kwa hiyo kadri unavyokuwa uzito wako unaweza kuwa unaongezeka, ndivyo unavyoingia katika hatari ya kupata shinikizo la damu. Kwa hiyo ni vizuri watu waweze wafanye hizo weight regulations, kuangalia uzito wako, kupima mara kwa mara, uangalie na urefu wako, uangalie ni kiwango gani cha uzito ambacho unapaswa kuwa nacho wewe. Kwa kila kikiwa kinapanda unaangalia leo nimepandisha kilo 3, kilo 4, kilo 5, nifanye nini ili niweze kupunguza nisiingie katika athari hiyo ya shinikizo la damu. Jambo la mwisho ni katika hii shinikizo la damu la kuzingatia, na hilo hata kipindi baada ya kipindi, vipi pressure inaweza kusababisha watu kukosa nguvu hizo za kiume. Tutakuja na kipindi maalum ambacho kitachokuwa kinaelezea pressure ya mimba ambayo watu wanaiona. Sasa mbona watu wengine wako hivi lakini mama mjamzito ana nini na nini, lakini anaweza kupata pressure ya mimba. Inakuwaje mpaka mama anaweza kupata pressure ya mimba? Kwa katika kipindi kijacho hicho, kuendeleeni kufuatilia makala zetu, darasa zetu, mtaweza kuhudhuria na kuweza kupata hicho kipindi kwa uzuri kabisa, uweze kupata faida wewe na jamii yako. Mwasilishaji wako ni mimi Dr. Ali kutoka Royal Polyclinic. Karibuni sana kwa huduma za madaktari bingwa, kwa huduma za vipimo na ushauri pia. Niwatakie ufuatiliaji mwema wa darasa zetu. Tutaonana tena kwenye darasa lijalo.